Rais Samia Suluhu Hassan amewataka mawaziri na manaibu waziri aliowateua hivi karibuni kufanya kazi kwa kushirikiana badala ya malumbano na kugombana ili kutimiza majukumu yao waliowekwa katika nyadhifa hizo. Namnukuu, imekuwa kama maradhi, dokumenti za serikali tunazikuta mitandaoni. Watu wanabishana huku mtu anaendelea kuchomoa dokumenti, inapigwa picha, inawekwa kwenye mtandao. Kama mnabisha, ushahidi ni huu hapa. Hii haipendezi na hakuna serikali inayoendeshwa hivi. Serikali inatoka kwenye ofisi zetu, inaingia kwenye mitandao. Kudhibiti siri za serikali ziwe za siri, hata zile ambazo haziko classified. Tunatakiwa mambo ya serikali yaishie ndani ya serikali. Naendelea kumnukuu. Kama mwenzako ana tatizo, mwite kistaarabu, mweleze, sio kutukanana, sio njoo hapa wewe una 1 2 3, nitakwenda kumwambia mama. Hapana, rekebisheni kwanza. Huku mkianza kutunishana misuli na kutishana, hatuwezi kufika. Endelea kumnukuu mama. Dunia hii, nchi inaitwa Tanzania ni moja na wananchi ni sisi tu. Kama kuijenga na kuibomoa ni sisi. Sisi tuliobahatika kuwa kwenye nafasi mbalimbali tuna wajibu mkubwa wa kuibeba hii nchi na wananchi wake. Chochote kinachokwenda vibaya ni sisi. Taasisi ya urais ni taasisi, sio mtu. Lazima mmoja wetu awe rais na unakuja na mamlaka yake. Yeyote anayekuwa hapa anafanyia kazi taasisi, na kama ampendi aliyepo, penda nchi yako. Kama umpendi mheshimiwa, kwa nini tunaambiwa tutii mamlaka zilizopo kutoka kwa Mungu? Sijui mna maradhi gani ndugu zangu. Waziri na naibu waziri hawaelewani, waziri na katibu mkuu mambo mbalimbali. Ili mimi sielewi, kwa sababu kila mtu yuko pale kwa qualification zake na ameonekana anaaminika na anaweza kufanya ile kazi. Waziri na naibu wake migongano, mnagombania safari. Oh, safari ilikuwa yangu, anakwenda yeye, mimi anipendi. Wakati sekta ni kubwa, kila mtu akashike eneo lake, mkafanye kazi. Migongano yenu sielewi, wakati mwingine mnagombania kwa maslahi yapi? Mara moja kwenye baraza la mawaziri nikasema, mimi ninajua kila mbuzi ula kwa urefu wa kamba yake, lakini nikawaambia, mbona mnakula sana, mnavimbiwa. Jipimeni, kuna mambo yanafanyika ni kufuru, amesema Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa haya ni maneno ambayo Rais Samia Suluhu Hassan ameamua kuongea na watu, lakini kubwa viongozi mbalimbali ambao wapo kwenye sekta. Mimi naitwa Sigifili Kiawike, mo info mo update, ambaye nakupa update mbalimbali.